Hey, hey. Mzee, nadhani ingawa ni salad yenyewe ndio hii sasa. Hapa ndio tunasema ni ukulima, ukulima kabisa, ukulima kama ama kwa kweli ukulima huu wa salad, jinsi unavyotazama mtazamaji mahali hapa, tuko katika bado boma lile lile tu ya mzee wetu ambaye anaitwa mzee William. So ndio mahali hapa ndipo umesikia akisema ya kwamba pia amepanda salad. Salad ambayo ni mafuta yale ambayo yanapelekwa kwa kampuni yanaundwa mafuta ya kupikia mboga. So mtazamaji, jinsi unavyoona, karibu sana tuendelee kuingia ndani uweze kutazama ama jinsi unavyoitazama hapa mtazamaji. Siku ya leo unaona tumekuandalia mambo tele tele. Hii ni ukulima ambapo mzee huyu amejitahidi sana. Mzee huyu anasema ya kwamba yeye ni mkulima takriban miaka zaidi ya 40 sasa, na shamba hili mtazamaji ni zaidi ya shamba ekari karibu 150 jinsi unavyoitazama, na katika sehemu hii unavyotazama amepanda vitu vingi. Ni mkulima ama kwa kweli ako na mahindi, ako na hii inaitwa salad. So leo hii ama kwa sasa hivi tunaweza kukaribisha katika shamba hili la salad. So ndipo tumekukaribisha uweze kutazama ujue ya kwamba mafuta unayoyatumia kwa kupika mboga ama chapati ama chapo ama mandazi ama kutengeneza ama kuandaa vitoweo inatoka sehemu gani? Ndio hii jinsi unavyoitazama. Naam, karibu sana.
Asante Bwana Francis, nimeona mzee akikuelezea kuhusu habari ya ukulima. Ni nini umejifunza kwake? Ni nini unaweza ukaambia mtazamaji kuhusu vile umetembea katika shamba hili? Mpaka sasa hivi tuko katika shamba la salad.
Shamba hili mtazamaji, tumeweza kulitembea, ama kwa kweli kuna vitu vizuri na ukulima ni dhahabu. Mzee huyu anasema yeye miaka yake yote amezamia katika ukulima. So kwa hivyo hata sisi siku ya leo tumeamua kuzama naye katika shamba hili lake kuweza kujua ni ujuzi upi ama ni vipi ama ni changamoto zipi ambazo anazozipata katika ukulima huu.
Kidogo salad ni nini kwa mtazamaji? Ni mmea aina gani na inafanyika fanyikaje mpaka inakuwa mafuta vile umeelezea?
Salad ama kwa kweli ni mmea jinsi unavyoutazama. Huu ni mmea tu vile unavyotazama ni mmea, na ukisha kuwa ambapo kama sasa hivi unavyotazama muda wake wa kuvunwa uko karibu, na unapotolewa mahali hapa unapelekwa katika viwanda. Ukishafika katika viwanda unaweza kutengenezwa ama kushagwa ili kuweza kuwa mafuta ama ile inaitwa salad ya kuweza kutumia katika kupika.
Ni ukweli vile umeona ya kwamba kaunti hii kweli kuna ukulima wa hali ya juu na kuna vitu vya hali ya juu. Ukiangalia kidogo nadhani amekuelezea na unaweza kwa niaba yake unaweza ukaeleza mtazamaji kuhusu ukulima huu wa salad. Hii ambayo tunaiona sasa hivi, ninaona kuna maua, ninaona kuna kitu kama mbegu, so sijui gani ndio huwa inavunwa. Unaweza kuwa na ufahamu kama huo ukamfahamisha mtazamaji?
Naam, ikiwa hivi sio maua yanavunwa, hapana. Kunazo mbegu zake hizi mbegu ambazo ukizitazama ndizo hizi mbegu. Hizi mbegu zinachukuliwa katika kampani, zinaweza kufinywa ama kusagwa vizuri na kutengenezwa kuweza kuproduce ile kitu inaitwa mafuta.
Asante kwa kumfahamisha mtazamaji wetu.
Naam.
Na ukiona hii imechukua muda gani mahali ilipo, na ukiangalia imebakisha muda gani ikaweza ikavunwa?
Hii takriban imebakisha muda sio mrefu, na pia vile vile unapoupanda mmea huu hauchukui muda mrefu sana, unachukua muda mfupi kama miezi 4, miezi 5, na inaweza kufanya nini kuweza kuwa tayari kuandaliwa kwenda katika viwanda.
Okay, kwa hivyo na unaweza kuwa na ufahamu kuhusu imebakisha muda gani ili ikaweze kuvunwa?
Kama hii sasa,
Kama sasa ni miezi ngapi sasa na imebakisha ngapi na jumla ni miezi mingapi?
Kwa sasa hivi jinsi nimekueleza hapo awali, inachukua takriban miezi 4 au miezi 6. Sasa kama hii hivi jinsi unavyoitazama imebakisha kama miezi 2 ili iweze kuwa tayari kuweza kuandaliwa kwenda pale Katika viwanda iweze kwenda kushughulikiwa na kutengenezwa mafuta.
Kwa hivyo kuna furaha ya huyu mkulima ambaye alijitoa kwa sababu ya ukulima, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo unaweza ukasema nini kwa wakaaji wa kaunti hii kuhusu ukulima wa mmea huu?
Mimi ningependa kuwahimiza wakaaji wa eneo hili katika constituency ama sub county ya Soi waweze kujitahidi na ukulima, wasije wakafa moyo, kwani mmea huu ni mmea ambao utazidi kuwainua na kuwasaidia. Ni mmea ambao unachukua muda mfupi na ni mmea ambao hauna changamoto nyingi. Ukiweza kulima na upate kuumesha, hauna mambo mingi yule ya kuweza kurudia ndani kulima, sijui kufanya nini. Mmea mwenyewe unaweza kujitahidi na kutoka chini na kuweza kubalehe vizuri na kuweza kufikia katika vile viwango ambavyo wewe mwenyewe utakavyovuna.
Asante sana. Kwa hivyo yule anayetuoji atarajie nini na unaweza ukawa unamwambia nini?
Yule ambaye anatuwatch ama wewe unayetuona kwa sasa hivi, karibu sana katika ukulima. Ukulima ni faida, ukulima hauna hasara. Ukulima ama kwa kweli ni vile tumesema, ukulima ni dhahabu. Utakapoingia ama kuzamia katika zama hii nini hii ya ukulima, ni sehemu ambayo itakusaidia wewe kimaisha. Ukulima ni jambo la muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa nini nasema hivyo? Ukulima utakapolima, kitu ya kwanza umefukuza njaa. Ukulima utakapolima umeleta ile kitu inaitwa pesa mfukoni, ambapo sisi tuna kila mara sehemu zote ambazo tunajitahidi kutembea, tukifika mahali pale tunajaribu kuwahimiza wale wengine wote ambao wanatazama waweze kuzingatia kilimo. Kilimo ni kilimo ambacho kinakusaidia wewe, haswa ni pesa itaingia mfukoni na pia vile vile tumbo itaweza kushiba.
Watazamaji wako wa YouTube watarajie nini baadaye, kile ambacho umewaandalia ama kile Otumai TV imewaandalia, watarajie nini ama wangojee nini?
Tarajieni mambo mapya, manake hii ni mwanzo tu. Tuko tunazidi na tuko tunaendelea kuingia zaidi zaidi na kwa ndani. Kuna vitu vingi ambavyo tumekuweza kukuandalia. Wewe ni kutenga tu muda wako kuweza kufuatilia na pia vile vile kuweza kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu, tunaendesha vipindi vyetu kwa njia namna gani. Kuna mambo mazuri hapo, kuna mafunzo pia vile vile. Ukijitahidi katika chaneli yetu utaweza kujua jinsi ya kupanda huu mmea, manake tutakuletea hata jinsi watakavyokuwa wanatayarisha huu mmea ili kuweza kumea, ambapo unasikia ni salad na ni mafuta. Mi najua wengi wenyu mnaona mafuta pale kwa supermarket, hamjui jinsi hii mafuta inatoka wapi. Mafuta ni hii hapa shambani. Kila kitu yote hutoka shambani. Mafuta hiyo unayotumia kwa kupika hutoka hapa, ndio hii unayoitazama hii. So jitayarishe kwa mambo mengi na mambo mapya na vitu vizuri vipo jikoni vinakuja.
Anayetamani kukuwa mkulima unamwambia nini la mwisho?
Ukulima bila shaka, unayetamani kukuwa mkulima, ukulima una faida nyingi. Ukulima unapojitolea kukulima, lazima pia ukubali kuna changamoto zile ambazo, kwa sababu kila sehemu, hata mahali penye wewe uko sasa hivi hakukosi changamoto. Ukiingia katika kilimo na kikukubali vizuri, hakuna ile kitu inaitwa shida ya pesa ama shida ya njaa ama ile wewe kuweza kuwa maskini.
Serikali ifanye nini kwa sababu ya mkulima?
Serikali bila shaka ipate kushukisha mambo vitu bidhaa katika maduka, katika supermarket ziweze kushukisha ili mkulima anapoenda mahali pale kwenda kutafuta huu mmea ama hii mbegu aweze kuipata kwa njia rahisi na kwa bei nafuu. Karibu sana.